Jiji la Mbeya lina shughuli mbalimbali za kiuchumi, lakini pia kuna kilimo hapa, na ukiangalia mwamba ya Kisaka riski yake, na ukiangalia mandhari ya Green City ama jiji la kijani hili, tayari tuko katika dimba la Sokoine hapa, Ken Gold wakiwa ni wenyeji wa Young Africans. Charles Masai nahodha kikosi cha Ken Gold, huyu amepanda nayo, yupo muda mrefu kweli kweli. Dickson Job, big brain defender BBD, alifunga bao dhidi ya CB wakishinda magoli 6-0 dhidi ya CB ya Ethiopia. Wamekuwa na kiwango kizuri kabisa. Karibu sana katika dimba la Sokoine Mbeya, mechi ikiwa imeshaanza. Clatous Chota Chama cross ndani huku, cheza goalkeeper Castro Mwagama, shambulizi la mapema kabisa, mwamba wa Lusaka huyu. Stephane Aziz Ki weka kona nzuri ndani, kila kitu, nafasi nyingine kule, mpira umekwenda nje, ni kona tena. Stephane Aziz Ki cheza goalkeeper Mzize,
Karibu kabisa na lango la Ken Gold.
inawekwa ndani katika nafasi ile. Wow! Bonge la bao linafungwa hapa na Ibrahim Abdulla Ibra Bacca. Yanga wamefungua booster. Yanga hawana huruma, labda mbele yao wanaiona Mamelodi, labda wanaiona Wydad, lakini ni Ken Gold ambaye amepoteza michezo minne. Anatumbukiza ile kete ndani ya shimo, inamkuta Ibrahim Abdulla Bacca, anaizungusha mbali kabisa. Castro Mwagama ametanua mbavu zile, diving nzuri, lakini angefikaje pale? It's so far to him. What a goal, Ibrahim Abdullah.
Aliasisti kwenye mchezo ambao Yanga walishinda bao 2-0 pale Kagera. Ndicho ambacho anakifanya katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine Stephane Aziz Ki.
Stephane Aziz Ki weka kona nzuri ndani, kila kitu, nafasi nyingine kule, mpira umekwenda nje, ni kona tena. Stephane Aziz Ki cheza goalkeeper Mzize.
Linda mlango Castro Mwagama fanya save ya maana. Shadrack Boka, mpira wa Stephane Aziz Ki alikuwa tayari amepotea maboya akitumia mguu wa kushoto.
Mwamuzi anasema yuko onside. Mzize anazunguka vizuri kabisa. Clement Mzize weka vipas. Stephane Aziz Ki Master Key ni off target. Hasira imemjaa mwamba wa Gadugu,
Stephane Aziz Ki off target. Chama ni kama alikuwa anaitaka,
anaificha Duke bana, mwekea Chama Clatous, cheza vizuri kabisa mlinzi yule, bado mpira uko katika pale. Ehe, ni hatari. Stephane Aziz Ki, mwamuzi anasema ni fair challenge, boli tembee.
aliingia Stephane Aziz Ki kapambana na George Sangija ndani ya kisanduku.
Wanapoteza lakini wanao sasa. Duke Abuya anamwekea Mzize. Mzize kasevu goalkeeper maridadi kweli kweli, Castro Mwagama. Ilikuwa ni kombora.
Save ya maana sana ambayo anaifanya Castel Mwagama,
Nafasi nyingine Chama sasa, Clatous anapambana, anaongeza spidi sasa. Stephane Aziz Ki anamwekea Yao Kwasi, Yao Kwasi weka vipasi Chama, nafasi nyingine tena Mzize, mpira umekwenda nje, ni kona, amekwenda kugusa Makenzi Ramadhani ile.
na kuangalia wakati anaiweka akakutana nayo Makenzi Ramadhani mlinzi wa kulia, akaondoa mbele ya Clement Mzize ambaye
Dakika 45 zimekamilika mchezo wa ligi kuu ya NBC, uwanja wa Sokoine Mbeya. Bao pekee la Ibrahim Abdulla Bacca likifanya Yanga itoke mbabe ama kifua mbele dhidi ya Ken Gold Sports Club. Moja kati ya mechi nzuri kabisa ambayo Yanga dakika 45 wamecheza kandanda wakiwa sachi kweli kweli Ken Gold. Na tayari kabumbu imeshaanza. Asalamu alaikum, karibu sana uwanja wa Sokoine Mbeya.
Pasi nzuri sana hii tena. Yao Kouassi anafinya. Yao Kouassi anaitema nzuri sasa. Duke Abuya weka cross ndani kwa Aziz Ki. Masaki
Kosa umakini Stefan Aziz Ki off target.
inapenyezwa sasa. Shadrack Isaka Boka, Mayday Mayday, weka vipasi Max Nzengeli, fantastic save. How was that? Castro Mwagama, Castro Mwagama.
Cheza kwa maarifa makubwa zaidi aliyokewa Shadrack Boka, what a save kutoka kwa mlinda mlango Castro Mwagama, ali overlap Shadrack Boka.
Nini Yanga watapata? Masaki weka mpira ndani kule, Dr. Khalid Aucho ameingia ndani kule, cheza goalkeeper Castro Mwagama. Good catching, fantastic goalkeeper Castro Mwagama analalama kweli kweli kwamba mpira huko hapa. Wacha tuone ule mpira aliweka kwenye mstari.
Alivodaka yeye alikuwa nje ya touchline, lakini mpira ukawa mbele ya touchline.
Makenzi Ramadhani na Shadrack Boka wanahamaki pale, kadi ya njano wanakwenda kwa mlinzi wa kulia wa Ken Gold. Makenzi Ramadhani bado hajapoa, pata moto kweli kweli,
Shughuli ya mpira hii takuonyeshana ubabe,
anapoteza mpira ule, ni kama bunde anazigaweka mpira ndani kule, cheza vizuri Zigejiara. Emmanuel Mpuka alikutana na mpira ule akapiga shuti ambayo Shigijiara amekwenda kucheza, angalau ameshughulishwa sasa. Shigijiara
ilikuwa kushtukiza. Emmanuel Mpuka
anaficha mali, weka Makenzi Ramadhani, weka cross ndani kule, Lukindo ni off target, ni off target.
aligonga kichwa,
Nafasi nyingine tena kwa Yanga, weka cross ndani, Pacome Zouzoua! Oh! Masudi Abdallah anaondosha, yupo chini nyota yule.
walitengeneza mpango. Sefu nyingine ya maana ambayo inafanywa na mlinda mlango Castel Mwagama akiupoza mpira wa Pacome Zouzoua, akafanya kazi mlinzi Asangalon Stalon. Kama rejea picha, mpira haukuvuka kwenye touchline, aligonga kichwa Herbert Lukindo, ukalanguzwa pembeni, ukawa unajitafuta tafuta ule mpira kwenye touchline,
Wacha tuone Shadrack Boka, cheza goalkeeper Castro Mwagama. Wakati huo mwamuzi ambia twende twende twende, goalkeeper Castro Mwagama.
aliiweka kamparaza mlinzi mmoja wa Ken Gold, timing nzuri.
Na dakika 90 zimemalizika uwanja wa CCM Sokoine Mbeya, bao moja la Ibrahim Abdullah Hamad Bacca likidumu kwa dakika zote 90. Yanga wanachukua alama 3 na hivyo wana alama 6, wakati Ken Gold wanapoteza mechi ya 5 mfululizo. Ken Gold Sports Club 0 Yanga 1. Tukutane wakati mwingine. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu Shaban Nasor. Bye bye.